Kawaida ndani ya Wabantu TV ndiko mahala pekee ambapo unaweza kupata habari na matukio mbalimbali kama za kimichezo, burudani. Cha kufanya ni kusubscribe channel yetu.
Wewe unaona Yanga kweli ipo tayari kweli kuleta ushindani katika hii mechi?
Yanga iko tayari. Kwanza Yanga walishafeli. Yanga wanatoka hapa wanakwenda Mwanza, wanakimbia uwanja kwamba wamelogwa. Wanakwenda kucheza mechi ya kirafiki na timu daraja la kwanza, na wakati wanacheza timu za kimataifa.
Kwanza hizo habari wala sio mzuri kabisa kuisema Yanga imefeli. Imefeli wapi? Wakati sasa hivi bado wanaendelea na michezo ya kimataifa. Hiyo feli Simba ambayo haipo kwenye michezo ya kimataifa.
Simba haijafeli. Simba haijafeli kwa sababu kwanza Simba ni klabu bora Afrika. Sio kama unavyoizungumzia Yanga ambayo leo wanaenda kucheza mechi ambazo sana sana kuzungumzia Kiswahili lilikwenda nikamkuta hayupo.
Kwa hiyo hadithi za rejea zipo hapa kwa Yanga.
Hivi zipo kama kawaida. Kwa sababu afadhali kama ingekuwa iko nyumbani imetulia, inawaangalia wenzao wanakoendelea na michezo yao ya kimataifa ya ndani ya nchi, ungesema kweli imefeli. Lakini kama inaendelea kucheza, inaendelea kucheza, hapo unasema Yanga imefeli. Imefeli wapi? Jamani, tuseme ukweli.
Hebu tuangalie lengo, kwa sababu Yanga wanacheza kombe la shirikisho, ni kwamba Yanga bado hajafeli.
Naweza nikasema hawajafeli au wamefeli. Yote inawezekana 50 kwa 50 kwenye hiyo mechi. Lakini kwa jinsi ninavyoiona Yanga kwenye safu ya ushambuliaji sioni matumaini. Haina matumaini kabisa.
Mzee, wewe unaona, nasikia safu ya ushambuliaji ya Yanga haina matumaini, wewe unazungumziaje?
Mimi si kweli nasema sio haina matumaini, si kweli. Unajua mpira ni game. Kuna kushindwa kutimiza ahadi yake na kuna kushinda kutimiza ahadi yake. Lililotokea jana na juzi si litakalotokea leo, na akitaka kuamini auangalie huo mchezo ufuatao. Ndio.
Lakini mbona kocha wenu hayupo? Yupo huko kwenye timu yake ya taifa.
Sawa. Yule ni mtumishi wa sehemu zote mbili. Yuko ndani, yuko
Yanga wamefeli. Kwanza kocha wao wana mechi ya kimataifa, kaenda kwao Kongo, wakawaacha timu ya kimataifa.
Kama atekeleza ni amewacha kama watoto wa yatima.
Kama Mwanza alivyoacha Iringa huko akafungwa, akaja kushabikia timu ya AS Vita. Ndivyo alivyofanyia mwaka huu tena. Kwa hiyo Yanga wamefeli moja kwa moja.
Kwa Mwinyi Zahera zile sababu zake ataendeleza zile kwamba bwana mimi sikuwepo.
Ndizo hizo amezokimbia hapa. Sababu ndizo hizo. Atasema mmefungwa, mimi nilikuwa sipo. Nilikuwa kwenye timu yangu ya taifa. Wakati kule kuna kocha wa taifa, yeye ni msaidizi, yeye ameenda kufanyia aache timu yake huko.